Ebana, Zarina Hassan ameamua kushare na sisi vibe lake la kutuonyesha kwamba hata yeye pia anaukubali na kuupenda sana wimbo wa Wa. Ikiwa hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili sasa. Nakumbuka mara ya kwanza nilikusogezea story, Zarina Hassan aliweka kama background ya huu wimbo wa Wa kwenye lile tangazo lake alivyokuwa kwenye maandalizi ya birthday ya mtoto wake Nilan. Lakini hii sasa imekuwa ni too much. Zarina Hassan ameposti akiwa anacheza mpaka watu kwenda mbali zaidi na kuandika kwamba anajipendekeza, kwamba anacheza vile mbele ya Tiffah ili basi Diamond Platnumz aweze kumposti, kwa sababu tumeona haya mambo yanavyotokea pale Tiffah anapoonekana kwenye video, Diamond ndo huwa anaiposti kwa sababu anajua pale yuko mama mtoto, lakini pia yuko na mtoto wangu, kwamba haitoleta shida sana. Lakini haifungwi kwa sababu kama unavyoona sasa hivi wako na hali nzuri, ni kwamba wako na maelewano mazuri. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz akimposti Zarina Hassan peke yake bila kuwepo watoto wake haina shida pia, kwa sababu alishaweka wazi kwamba ni miongoni mwa watu ambao anawakubali sana, kuwaheshimu na kuwapenda pia. Ni mwanamke wa tofauti sana kwake yeye. Kwa ni hali ya kawaida tu, japo watu wameshaanza kusema kwamba oh, Zarina Hassan unatafuta kiki, unajipendekeza ili Diamond ya kuposti, kwa sababu Diamond ameweka kama challenge ya Wa, ikiwa ni utamaduni yake ama ni utaratibu wake. Endapo akitoa tu video basi inakuwa ni kama dance challenge, na hata hiyo Wa basi yeye kuna clip ambazo anaziposti watu wakiwa wanacheza wimbo wa Wa kutoka sehemu mbalimbali, na kama unavyofahamu wimbo wa Wa ni wimbo ambao umekubalika sana, si Bongo tu bali hata nchi nyingine nyingi tu. Hata ukiangalia ama ukifuatilia challenge ambazo anaziriposti Diamond Platnumz kwa wale ambao wanaocheza wimbo wa Wa kuonyesha kwamba wameukubali, unaona kabisa wengi wao ni wa kutoka nchi nyingine kabisa. Na hiyo yote ni kwa sababu amefanya huo wimbo ama amefanya hiyo collab pamoja na msanii legendary kabisa kutoka kule DRC ya Congo, naye pia anatambulika kinyama, yani anafahamika sana, na ndio maana hata uzito ama mapokeo ya hii ngoma umekuwa ni bab kubwa. Sasa hivi ni wiki moja tu, lakini ngoma ama video kupitia nilia kutoka kule YouTube wa Diamond Platnumz ina viewers milioni 13. Just imagine in one week, wakati tumeshazoea kuona mambo mengine kwamba one week ndio imefikisha 2 million, 1 million, lakini kwake imekuwa na milioni 13. Na tumeshaona haya mambo yalishaanza tangu mapema, tangu siku ya kwanza wimbo huu tunatangaziwa kwamba umetoka na uko tayari YouTube. Watu wengi sana tuliona walivyoshawishika kwenda kutazama kwa wingi. Kwa hiyo Zari ameonekana kuwa miongoni mwa watu ambao wameukubali sana huu wimbo, lakini mimi nilichokisoma kwa Zari ni kwamba sio huu tu, anawajibika kufanya hivi kwa sababu yule ni baba wa watoto wake. Kwa hiyo ni lazima aonyeshe support yake kwake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo ndo kazi ambayo inampatia yeye pesa ambayo anaweza kujikimu ama kukidhi mahitaji ya familia yake, ambapo kupitia mziki anapata pesa ambayo anaweza kumtumia Zari ili yani kama kutoa pesa kwenda kwa malezi ya watoto wake, I mean, kutoa zile basic needs kabisa. Kwa hiyo kama Zari asipomsupport na kumwacha mwenyewe kwenye kazi kama hizi ambazo zinafaa kusupporti, hata kama watu hamko pamoja, lakini hii ndo njia moja ama namna moja ya kumsupport mwenzako. Kwa hiyo Zari amefanya hivi kwa mapenzi yake tu kwa Diamond, mbali na mapenzi bali vile vile katika harakati za kumsupport, kwa sababu anajua yeye hii ndo sehemu ambayo inampatia riziki. Endapo nisipomsupport ama unadhani hii kazi yake ikilala, unadhani tutapata wapi pesa? Bana, watu wameongea mengi sana kuhusiana na Zari alivyoposti hizo video. Zari ameposti video mbili akiwa na Princess Tiffah, lakini pia hata Nillan anaonekana pale. Zari akaandika tu ni kama vibe hivi kwamba ana feel good wa nini. Alikuwa anacheza kwa madaha kabisa, yani anajiachia kabisa kuonekana kwamba wimbo ameuvaa. Unajua ile kuna kucheza, yaani kuna kucheza kawaida tu, yani kwamba unacheza kama umesukumwa, lakini kuna ile kucheza unaona kabisa mtu ana vibe, mtu ni kwamba amefurahishwa na kile kitu ambacho anakifanya, na mtu ameuvaa kabisa ule wimbo, kwa sababu na inaelekea maneno yapo kichwani. Sababu huwezi ukaucheza wimbo maneno yasiwe kichwani au flow ama melody, kwa sababu unaweza ukacheza hiki wakati akikutakiwa kucheza hivyo. Lakini kama unavyoangalia hata miondoko ya Zari unaona kabisa kwamba wimbo upo kichwani na ameupenda na ameupokea kwa mikono yote miwili. Yuko na Tiffah jikoni, kama unavyojua kawaida ya Tiffah Kuchakarika chakarika yeye kama mwanamke mama ajaye bana, yuko pale Tiffah anatengeneza vitu vyake, sijui ni chapati za maji, sijui ni nini zile for breakfast I think. Na mama yake yuko pale anacheza kabisa ule wimbo wa Wa kama unavyomuona. Watu wakaanza kusema kwamba Zari akipostiwa tu basi ardhi itapasuka, watu wazame. Yani kwamba walihisi kwamba Zari anafanya hivyo ili aweze kupostiwa kule na Diamond kama Diamond anavyofanya kuwaposti watu wengine ambao wanacheza ama wanafanya hiyo dance challenge ya Wa. Jemo Odaku akasema hapo anapogeuka naona kigodoro au macho yangu yanaona vibaya. Of course hii ni kesi ama ni issue ambayo watu wengi sana wanapenda kumdisi Zari kuhusiana na muonekano wake, especially maeneo ya nyuma huku kuonekana kwamba amejazia, kwamba sio mwili wake, anavaa vigodoro. Kwa hiyo hii ni issue endelevu, mara nyingi sana watu wanapenda kumgasi Zari kwa story kama hizi. Kwa hiyo anasema pale anapogeuka nyuma, na ni kweli kuna muda Zari alivyokuwa anacheza aligeuka nyuma. Kwa hiyo anasema mbona kama nimeona kigodoro au macho yangu yameona vibaya. Lakini Zari mwenyewe alishawahi kusema kwamba iko sio kigodoro jamani. Na kuna siku pia akajaribu kutuonyesha hata sehemu za kiunoni hapa, unaona kabisa kwa sababu ukivaa kigodoro huwa kinaonekana. Na ni kweli kabisa kaonekana hana kigodoro. Lakini watu bado wanaonekana kutoamini kwamba kweli Zari yuko hivi. Mbona alivyokuja Bongo hakuwa hivi? Jamani jamani. Anyway, mwingine akasema afu Zari kawa mjanja, hata amejirekodi karibu na Tiffah ndio dai amposti. Tiffah mwenyewe hana hata shughuli jamani. Kwamba yani wanasema kwamba Zari ni mjanja, kwamba anacheza wimbo huo, kwa nini asingejirekodi chumbani peke yake? Ameamua kurekodi mbele ya Tiffah ili Diamond akiona mtoto wake naye yupo pale basi aweze kuireposti. Na Tiffah mwenyewe kweli kabisa ameonekana hana hata habari. Kuna mwingine akamwambia kwa umri uliofikia bi mkubwa utulie sasa. Yani atulie sasa, aache kutafuta attention. Kwa hiyo huyu anadai kwamba yeye anatafuta attention, kwamba watu wamzungumzie, na ni kweli baada ya kufanya hivyo unaona kabisa kwenye peji mbalimbali wanazungumzia kuhusiana na kucheza kwake ama vibe lake kwenye wimbo huo wa Wa. Kwa huyu mtazamo wake anaona kwamba bi mkubwa ameshakuwa, hadi ni kwamba umri ushaenda. Kwa hiyo sasa hivi atulie, aache kufanya. Jamani, sasa hata kama umri ushaenda hautakiwi kufanya ama uruhusiwi kufanya kitu ambacho kinakupa furaha. Mimi nasemaga mtu kama umri umeenda, endelea kufanya kile kitu ambacho unakipenda. Umejisikia kufanya hiki, fanya. Eti sio kwamba watu watanisema kwamba mimi ni mtu mzima sasa hivi. Kuna vitu vya kuogopa sawa kuvifanya kama mtu mzima, lakini inapokuja swala kama hili la kucheza, wewe mwenyewe unaona nikicheza basi nitapata furaha na nini, unafanya tu. Mbona watu tushazoea kuwaona wakiongea anyway. Huyu anasema cha Hamisa akikuona, sijaona amemaanisha kitu gani. Lakini comment nyingi ndio hivyo. Huwa anasema Zari all the way, let those who want to die die in their hearts. Aha. Huyu anasema kucheza alijui mila ni kera, ule mbona nani umwangalie we naye. Jamani watu wana maneno sio poa. Kwa hiyo issue ndo hizo. Nimeona pia Uncle Shamte amepost hiyo video, ameichukua kule, sijui Zari amewatumia ama ameichukua kwenye Instagram ya Zari, ameamua kuiposti na yeye akaandika wa na ki-emoji cha fire. Watu wanasubiria kuona Diamond anaweza akairiposti kama anavyofanya kwa watu wengine wanaocheza huo wimbo wa kwamba anariposti ama anaposti pale kwenye Instagram page yake. Sasa hii ni familia yake. Huyu hapo ni mama watoto wake, lakini pale anaonekana Tiffah na pembeni kidogo huku yupo Nila, na alikuwa na tablet yake, lakini kuna muda alikuwa anasikika sauti yake akiongea na Tiffah ama wakicheza na Tiffah. Sasa sijajua kwake kama atariposti ama ni vipi. Of course ni kitu ambacho watu wanakisubiri kwa hamu, kwa sababu wengine washaweka mtazamo wao kwa maana ya kwamba Zari anafanya, yani amefanya hivi kujirekodi mbele ya watoto ili Diamond aweze kuona basi aposti, kwamba yani na akiposti tu atajisikia vile burudani. Jamani, mimi sijui kwako mtazamo wako ukoje, kwa sababu unajua unaweza kuona jambo lingine ni la kawaida lakini wenzio hawajalichukulia kivyo. Kila mtu ana mapokeo yake ya jambo, kila mtu ana reaction yake pindi jambo linapotokea. Sijui kwako umewazaje na unafikiriaje? Uta drop comment yako hapo nami nitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.